Kwenye eNewz na nikuchane kwamba kupatana.com ndo soko pekee la mtandao Tanzania ambalo linaongoza hivi sasa. Ukitangaza biashara yako na kupatana.com utakuwa umefanikiwa sana. Mawakala wako mtaani sasa hivi wanachokifanya ni kupita kwenye biashara ambayo unaifanya na kukushawishi kuitengeneza hiyo biashara yako au kuitangaza zaidi kupitia mtandao. So watakupatia key code wakati unataka kuliweka tangazo lako kupitia kupatana.com, utakuwa unatumia hizo key code kama password, na ukishaliingiza tangazo lako kule, basi litaonekana mara nyingi zaidi. Lakini pia unavyotumia zile password au zile key code, yeah, unakuwa unatengeneza fursa au biashara yako kuonekana mara nyingi zaidi. Ndivyo ambavyo utakuwa pia umelilipia hilo tangazo lako. Kwa hiyo hauruhusiwi kumlipa au kumpa kiwango chochote cha fedha wakala ambaye anatoka kupatana.com. So mtabadilishana mawasiliano na michongo mingine itaendelea like that. That's kupatana.com though, soko pekee la mtandao unaongoza nchini Tanzania. Dane Fiya ni mpenzi mpya wa Dulla Makabila, amekutana na kamera za eNewz na amezungumza kwamba Dulla Makabila sasa hivi ni wake tu. Amen. Watu wanasema kwamba jamaa anapenda kulelewa la nini, lakini yeye anaona kama ni kitu fulani hivi ambacho kinazungumza zungumza tu, but kwa sasa anaamini kwamba Dulla Makabila ni wa kwake peke yake. Sasa hivi ana umri wa miaka 28 na naamini kabisa sio mkubwa wala nini, kwa hiyo michongo inaendelea kama jinsi ilivyo. That's mapenzi though. Fiya.
Stories zilikuwa nyingi za Dulla, alikuwa na huyu, alikuwa na yule, ulikuwa unafahamu?
Yeah, najua.
Hazijakusumbua?
Hamna, hazinipi shida.
Okay. Watu wanasema anapenda sana kulelewa, ndio maana anatafuta wanawake ambao kidogo kama wana hadhi ili wamweke mjini. Wewe unamlea Dulla?
Hapana, sijawahi hata kumlea.
Unafanya kazi gani?
Mi mfanya biashara.
Biashara gani unafanya?
Huwa nachukua vitu Zanzibar, nachukua vitu Mombasa, Madira, naleta.
Dulla anakuhudumia mahitaji yako yote?
Yani yote, huwezi kuamini. Yeah, yani mtu hata nikimwambia hivi hawezi kuamini kama Dulla ananihudumia. Na hata nikiwa na hela muda mwingine, yani nikiwa nataka kununua vitu mwenyewe, anakuwa ananiuliza hii hela umetoa wapi? Yani anakuwa ni haelewi yani hela nimetoa wapi. Ni mwanaume ambaye tofauti ambavyo nilivyomfikiria. Yeah.
Kwa mara ya kwanza mlikutana wapi?
Nida, nilikuwa naenda kuchukua namba.
Okay.
Yeah.
Na yeye alikuwa huko.
Yeah.
Watu ambao wanakusema kwamba yule mwanamke mkubwa kwa Dulla, yule yukoje? Umeziona hizo comment eh?
Yeah, nimeziona.
Oh yeah, unawaambiaje?
Mi sio mkubwa bwana, mi mdogo bado.
Una miaka mingapi?
Ndo kwanza na 28.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwili tu.
Ni mwili tu si unajua. Yeah.
Unawaambiaje sasa watu wanaosema mapenzi hayafiki, haya Dulla kashakuwa na wengi?
Wasubiri, hauwezi jua. Unajua siku zote kila mtu anasema, kila ndege hutoa mti aupendao. I think sasa hivi Dulla anaweza, yani sio anaweza, ametulia.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu yani mwanzoni nilivyokuwa naye nilikuwa napata shida kwa sababu wanawake bado walikuwa wanachat nao ambao wengine alishawahi kuwa nao. Lakini kwa kipindi hiki yani sijaona hata message zao pia. Kwa hiyo labda anawastop kwa ajili yangu hivyo yani. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi amepunguza michepuko.
Mingi sana. Yeah. Mara nyingi yupo nyumbani.
Hana mawasiliano na wengine.
Hapana, sijaona. Sijui labda akitoka labda nje, lakini kwa sasa yani sijaona, niseme uongo.
Anapoenda kwenye show.
Mara nyingi show zake sasa hivi naenda naye. Yeah.
So wewe unatuhakikishia kwamba mimi nilishafanya interview na wachumba wa Dulla wawili watatu. Kwa hiyo sasa hivi unatuhakikishia kwamba umemtuliza ndugu yetu na una uhakika kwamba hatutosikia tena bla bla nyingi.
Sana. Hapana, nitajaribu yani isije ikawa hivyo. Yeah.
Basi mimi nakutakia kila la heri.
Asante.
eNewz imehudhuria kwenye msiba wa aliyekuwa msanii marehemu Bicheka Hija Mzee aliyefariki siku ya jana na kuzungumza na mtoto wa marehemu Bwana Kombo Shabani ambaye yeye ameeleza kuanzia marehemu alipoanza kuugua. Marehemu Bicheka amezikwa jioni ya leo jijini Dar es Salaam. EATV na East Africa Radio wanatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu.
Ugonjwa alikuwa na tatizo la kudondoka dondoka mara nyingi.
Kwenye marehemu nasikia aliacha watoto. Aliacha watoto wangapi na idadi yao?
Tuliobaki ndio hivi wawili, mimi na kakaangu.
Taarifa wanasema watoto jumla alikuwa nao watano.
Zaidi ya watano, sio watano tu. Kwa sababu wanawake peke yake walikuwa sita, wanaume watatu. Jumla tisa. Hapana, alidondoka. Inawezekana ikawa pressure tuseme labda.
Watoto wote tisa ni wa mama mmoja na baba mmoja au ni wazazi labda tofauti?
Mama mmoja, wengi baba tofauti.
Kuna vitu gani vingine ambavyo umeviacha mbali na nyumba na watoto marehemu?
Da bwana, hakuna kingine alichokiacha zaidi ya hivi.
Ushirikiano wa wasanii ambao walifanya nao kazi kama kina Mheshimiwa Temba, Mkubwa Fella, ulikuwaje kwenye labda kumpa kama kutoa ni usaidizi wao kwa marehemu ulikuwaje?
Kwa hivi mwisho mwisho mimi sijawahi kuwaona. Ila mwanzo pale walikuwa wanakuja kuja.
Wasanii yoyote
Ila mwisho mwisho mpaka hivi sasa tunaposema hata msanii mmoja kufika hapa.
kujulia hali hata kwa njia ya simu?
Wow, kuna baadhi walikuwa wanakuja kama Shilole alikuwa anakuja. Sio mara moja yani. Alikuwa anakuja namwangalia.
Kuna wale ambao walifanya nao kazi, Temba, Mkubwa Fella, Chege, wale ushirikiano wao ukoje, ulikuwaje kwa marehemu?
Au ulikuwa mbali sana, ila kuna mtu anaitwa Chambuso. Si ni manager sio nani, alikuwa anakujaga kiukweli. Kwa tunamuona sio mara moja. Kabla hajaumwa na hivi alipoanza kuumwa hii mwisho mwisho hajakuja. Lakini mwanzo alipoanza kuanguka mwanzo kabisa alikuwa anakuja.
Ni kitu gani ambacho alikuwa anawaambia sana marehemu? Kitu gani mkikaa naye kama watoto, majirani, watu wake alikuwa anapenda sana kuambia?
Alikuwa anatuambia tuishi na watu vizuri tu, sababu si kumtoa watu.